Kweli kweli kweli.
Na moja kwa moja tukiangazia katika nchi ya Afrika ya Kati na nchi ya Afrika Mashariki, ambako nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimejitolea kushirikiana na washirika wengine wakiwemo Marekani kuboresha mnyororo wa usambazaji wa madini na kuendeleza mageuzi, wakilenga kuvutia uwekezaji zaidi. Maafisa wa Kongo na Rwanda wanatarajia kukutana mapema Oktoba ili kukamilisha rasimu hiyo ambapo itasainiwa na wakuu nchini. Baadaye rasimu hiyo yenye ukurasa imeandaliwa baada ya nchi hizo kusaini makubaliano ya amani nchini Washington mwezi Juni katika mazungumzo yaliyoandaliwa na serikali ya Rais wa Marekani Donald Trump. Makubaliano hayo yanalenga kumaliza mapigano yaliyosababisha vifo vya maelfu na kuvutia uwekezaji wa mabilioni ya dola kutoka mataifa ya Magharibi katika eneo lenye utajiri wa madini kama tantalum, dhahabu, cobalt, shaba na lithium. Hata hivyo, kwenye rasimu ya mkataba huo wa kiuchumi iliyovujishwa, Kongo na Rwanda zimekubaliana juu ya ushirikiano wa kiuchumi ambao ni sehemu ya makubaliano ya amani yaliyotiwa saini na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo mbili. Chanzo kimoja kutoka katika baadhi ya vyombo vya habari katika nchi hiyo viliambia shirika la habari la Reuters. Rasimu hiyo kwa sasa inajadiliwa na wadau mbalimbali wakiwemo wa sekta binafsi, benki za kimataifa na mashirika ya kufadhili kutoka nchi nyingine. Hata hivyo, rasimu hiyo imefuatia mkataba wa awali uliokubaliwa mwezi Agosti na inaeleza hatua za utekelezaji na mifumo ya uratibu. Makubaliano hayo yanasisitiza kumradhi, ushirikiano katika sekta ya nishati, miundombinu, mnyororo wa usambazaji wa madini, hifadhi za kitaifa na afya ya umma. Hadi kufikia sasa, Kongo na Rwanda na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani hawakujibu maombi ya maoni yaliyowasilishwa na shirika la habari la Reuters. Hatua hizi zinaendelea kuleta mageuzi, hasa kuleta mchakato wa amani katika nchi hizi mbili zinazoendelea kuwa na mzozo, hasa nchi ya Rwanda kushiriki katika kuwaunga mkono waasi wa M23, madai ambayo yanatupiliwa mbali na serikali ya Rwanda. Hii ni MWK ambayo inaendelea kukuletea habari kemkem, nami ni Eric Nelson.
Kweli kweli kweli.